Allah amempa mwanamume chromosomes X and Y, amempa mwanamume, na mwanamke amepewa X peke yake. Huyu mwanamke ana X peke yake. Sasa na mwanamume ana X and Y. Sasa huyu mwanamke hana choice, yeye chromosome zake ama zile mbegu zimeumbwa hivyo hivyo tu. Lakini sasa yeye huyu mwanamume ikiwa amejaliwa kutoa Y, mtoto atakuwa wa kiume, na akitoa X na ikiingia X kwa mwanamke atakuwa mwanamke, atakuwa msichana. Usiwe wewe baba ukaona mama ndio anakuzalia wasichana, kumbe ni wewe ndio unaotoa mbegu. Huyu mbegu yake ni aina moja tu ya X. Kwa hivyo wewe ukimpa Y utapata msichana, mvulana, ukimpa X utapata msichana. Kwa hivyo haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu, na kuanzia sasa pengine ikiwa mtu alikuwa hajui, aona ni yule mwanamke tu, basi ni makosa.